Sisi tumeondolewa kwa mtutu wa bunduki. Kuna wizi unaendelea kwenye halmashauri ya Mbozi. Kwa mfano, nataka niwaambieni, kulingana na taarifa ya CAG, ripoti ya CAG, CAG anasema pesa ambazo walikusanya hawa wezi ambao kidumu hakijawahi kujaa, wanakusanya na weka kwenye kidumu hakijai. Pesa walizokusanya kutumia POS hazikupelekwa benki. Hizi pesa ni milioni 138,048,037. Hizi pesa wamekusanya kwa mama zetu wanaouza mboga mboga, wamekusanya kwenye maduka, wamekusanya kwenye vibanda. Hizi pesa wamekula, wameiba, hazijapelekwa benki. Ndugu zangu, CCM ni wezi na mbunge wao naye ni mwizi, wamezoea kula bila kunawa, ndio maana wakatuondoa sisi kwa mtutu wa bunduki, ndugu zangu. Lakini ndugu zangu, malipo yasiyo na risiti za EFD, wanakusanya pesa, wanakuja mlao wanakusanya pesa, hawatumii mashine. Muda mwingine wanaandika kwenye kakaratasi, eti zile karatasi, yani serikali ilisema tutumie mashine, wao watu wao wanaokusanya watendaji ndio wanaoongoza kutumia zile karatasi. Hizo pesa wakitumia karatasi haziendi benki, hazikusanywi, hazipelekwi mahali kunakotakiwa, hazipelekwi kwenye akaunti ya halmashauri. Zile pesa zilikuwa milioni 101,814,620. Hizo hela wamekula bila kunawa, ndugu zanguni, kwa sababu kidumu kimetoboka. Lakini ndugu zangu, ushuru wa kahawa, hawa jamaa, ushuru wa kahawa, alipokuja CAG akasema kuna ushuru wa kahawa ambao walikusanya kwenye kiwanda chetu cha Lima, walikusanya kwenye kiwanda cha GDM ambacho alitujengea ndugu yetu Furudozi, apumzike mahali pema peponi ndugu yetu Furudozi. Kiwanda alichojenga, ushuru ambao halmashauri itakiwa wakusanye na kiwanda cha Lima, CAG akasema hawajakusanya, lakini kwa taarifa tulizozipata wamekusanya hizo pesa, wameweka mfukoni, wamekula. Ndugu zangu, hizi pesa walizokula za ushuru wa kahawa ni milioni 180,186,123. Hizi ndio hela walizokula za kahawa, na hizi hela mbunge ameshiriki, madiwani wameshiriki. Ndio maana walitunyang'anya ubunge, walitunyang'anya udiwani, wakanyang'anya kura za urais, kwa sababu walitaka wabaki peke yao, wabaki wanaiba kama wanavyoiba leo hii. Hawa jamaa wangapi wanasema 2024 mwakani haitakiwi warudi, tuwapige? Nyosha mkono wako juu namna hii. Wangapi wanasema 2025 haitakiwi warudi mwaka kesho kutwa, manake 2025 sio mbali. Punga mkono juu namna hii. Ndugu zanguni, ninajua hawatarudi kwa sababu hata kwenye kilimo wameharibu. Mimi nilisema kwenye kampeni, nadhani mnakumbuka, kwamba serikali badala ya kutumia mfumo wa AMCOS kwenye kahawa, unakusanya kahawa yako, serikali inakuangalia, unalima, unanunua mbolea, wanakwambia kauze kwenye AMCOS. Uongo kweli? Ukiuza kwenye AMCOS unaanza kucheleweshewa malipo. Wako watu ambao tangu wamepima kahawa yao mwaka jana mwezi wa 8, pesa zao hadi leo hawajalipwa. Ni kwa sababu ya madhara ya nini? Ya AMCOS. Sasa mimi sitaki niwatukane wale ndugu zetu viongozi wa AMCOS, sitaki kuwaita mashetani kama alivyofanya Mwenyesongole, sitaki kuwaambia wakulima ni mashetani, ila mimi nasema ninachoamini na Chadema tunachoamini, tunaamini katika soko huria. Makampuni yarudi kama zamani ya Lima, makampuni ya Domani, makampuni ya Talawich, makampuni ya Kibo, makampuni ya nunue kahawa. Domani akisema leo 4,000, Lima sema 5,000, kesho kampuni nyingine sema 6,000. Makampuni yakishindana, anayenufaika ni mkulima wa zao la kahawa. Kama AMCOS zitakuwepo, nazo zishindane na makampuni. Wakulima wasilazimishwe kwenda kwenye AMCOS, wao wenyewe wapeleke kahawa yao kwa hiari. Wangapi wanasema sera yetu ya soko huria imekaa vizuri? Punga mkono namna hii juu, ndugu zangu, niweze kuwaona. Ndugu zangu, ninawashukuruni sana kwa sababu ya muda hautoshi, lakini niwaambieni.
Tumejipanga hawa jamaa kuwashughulikia, na saizi wameshachanganyikiwa. Wakienda kwenye vilabu wanaandika eti kilabu kinamilikiwa na UWT, eti hili jengo ni jengo la umoja wa wanawake wa CCM. Wakienda kwenye vilabu wameandika Lambala, wameandika Mbiba, wameandika maeneo mengi, yale majengo yameandikwa UWT, eti umoja wa wanawake wa CCM. Kuna siku moja watachanganyikiwa, wataenda kwenye nyumba ya mwanachadema kama Haonga, wataandika UWT kwa sababu wameona sasa siku zao zimeshakwisha, wanaenda kupoteza kila kitu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwakatae wasiandike. Mimi walipoandika magodauni yanamilikiwa na CCM, nilizunguka na vijana wangu tukaenda kufuta. Walipoandika godauni hili linamilikiwa na CCM, nikaweka X. Mimi nikaandika hili gala linamilikiwa na wananchi wa kijiji cha Igunda. Nikaenda kule Mahenje, hili linamilikiwa na wananchi wa Mahenje. Wakasema Haonga tunakufunga. Nikasema kuingia jela, kwenda lock up sio mara kwanza, nipelekeni, tutaenda mahakamani, mje na hati miliki ya hayo magodauni, kwa sababu magodauni hayo yamejengwa na wananchi, yamejengwa na Watanzania wote. Leo mnasema ni mali ya CCM. Kwa ndugu zangu, hata hivyo vilabu walivyoandika UWT wajiandae. Nimeshaingia mzigoni Pasco Yohana Haonga, mwana wa Shari. Wajiandae, mtaenda kufuta. Wakipeleka mahakamani watuambie kwamba sasa waje na hati miliki ya hivyo vilabu, waje na hati miliki ya majengo walioandika UWT. Wangapi wanasema nirudi kwenda kufuta kwa sababu haliwezi? Punga mkono juu namna hii. Na washukuruni sana ndugu zangu.